Masanja Television, we do gospel.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina ni Temeshek mwenyewe bwana. Kama utakuwa bado hujapita pande za YouTube, ingia YouTube, andika Emmanuel Mgaya Masanja, utakuta kuna nyimbo fulani hivi inaitwa ni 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 ni. Nyimbo fulani ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ambayo Masanja ameiachia hivi karibuni, na hapa nipo na director ambaye amehusika na kushoot video hiyo. Inawezekana ulijiuliza zile shot zile kapiga nani zile, idea za vile madrone na kadhalika amefanya nani. Nipo naye huyu jamaa. Bwana, mambo vipi?
Poa tu, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani kwa majina, director nani yani wakufahamu?
Mimi naitwa Director Onesmo Abra kutoka lebo ya OCB nikiwa mkurugenzi mwenyewe. Yeah.
Mkurugenzi mwenyewe anajisimamia mwenyewe.
Yani sina management zaidi ya mimi mwenyewe.
Na mtu akihitaji kufanya video anakufuata direct wewe, yani hamna utaratibu mwingine ambao upo labda kiofisi.
Yani utaratibu wa kiofisi atakuta akionana na mimi. Yeah.
Bwana, nyimbo ya Ni kwanza imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa Watanzania. Wewe kama director ambaye umehusika kuishoot ile video, umejisikiaje yani unaizungumziaje kiufupi?
Kiukweli mimi nafarijika kwa sababu katika industry yangu ya gospel nilitulia kwa mwaka huu, nilitulia nikawa nimefanya video moja nikaiacha, lakini hii ni video yangu kubwa ya kwanza ambayo nimeifanya kwa mwaka huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ni kitu ambacho ni baraka, nisema ni kibali kutoka kwake. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwa sababu jana nimeipandisha, tukuja kuangalia viewers walioangalia, da, nilifurahi kwa kweli, najisikia vizuri.
Umefurahi na kuona nyimbo imetembea ni kwa sababu ya jina la Masanja lilivyo au nyimbo tu yenyewe, yani nyimbo ni nzuri yani?
Hapo mimi nasema vitu vinachangia vyote kwa sababu ukiangalia mimi siwezi kusema nimefanya video nzuri au mbaya. Watanzania ndo watasema wenyewe, lakini mimi kama mimi sijui. La watu wanaweza kapenda nyimbo, mwingine anaweza kapenda video, mwingine anaweza kapenda tu jinsi Masanja alivyo. Kwa hivyo vyote vinasaidia.
Na nyie katika ile nyimbo ile ambayo kitu mlichokuwa mnaangalia wewe kama director na Masanja kwenye kushauriana kwenye idea zile, mlikuwa mnaangalia vitu gani hasa? Yani naona kuna likiatu lile kubwa, mara kavaa wigi, mara kavaa vitu fulani hivi, mara kavaa, yani kuna vitu fulani kama vya comedian. Vile vitu ni idea ambazo ulikuwa unatoa mwenyewe kusema labda kupush nyimbo au vipi?
Kwanza tukiangalia idea ya hii nyimbo, ni nyimbo ambayo nilitumiwa, nikaisikiliza, nikamwambia na wewe ulitamani kitu gani kionekane. Akanieleza alichotamani na mimi nikamwambia okay, ngoja na mimi nitoe wazo langu. Kwa hiyo hiyo unaona almost 80% zimetoka kwangu kutokana na watu walivyomzoea Masanja. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutaka kuonyesha uhalisia wa Masanja katika ile video. Umeona? Kwa hiyo pale nilijaribu kuangalia dressing code, kuangalia na stories ambazo ziko mle, vitu gani ambavyo Masanja anaweza kavifanya watu wakamrenew, tuseme yule Masanja alimiss kwenye comedy zake. Kwa hiyo ukiangalia pale alitumia fimbo, kuna wakati alikuwa anaonekana kama mwalimu mmoja msumbufu, yani mwalimu mkali mkali na nini. Kwa vile ni vitu ambavyo nilikuwa na create ambavyo nilivipanga kutokana na idea ya nyimbo, lakini vingi nilikuwa nimefanya kama director. Director kazi yake ni kutengeneza idea na idea itembee. Kwa hiyo ndio nilichokifanya pale.
Mapokezi yamekuwa makubwa sana ile nyimbo. Wewe kama kwako director unajisikiaje na ni kazi ya ngapi kufanya na Masanja?
Mimi na Masanja hii ni kazi yangu ya kwanza, lakini naamini kuna zingine zitakuja mbele zaidi.
Na wewe umebase kwenye nini, gospel tu au kote kote unafanya?
Yeah. Sasa hivi kutokana na matakwa ya wadau, soon nitaachia video kadhaa kwenye upande huu wa pili, muziki mingine, lakini brand yangu imesimama kwenye gospel kwa sababu ukiangalia nilianza kufahamika rasmi 2014 13 nilipofanya video ya Bahati Bukuku na Boni Mwaitege inaitwa Mwanangu Soma.
Ile umefanya wewe ile?
Ile ndo ilinitembeza zaidi, na pia nilikamilisha na baadhi ya movie za Bahati Bukuku na nini. Hadi sasa hivi na nyimbo nyingi ambazo nimefanya, karibu ma legendary wengi nimefanya nao, lakini watu wengi mimi sio mtu wa kujitokeza tokeza sana. Ya, hawanijui, na hii ndio interview yangu ambao watanijua.
Kijana mdogo kama unavyomuona mtazamaji wa Masanja Television amehusika na mpango mzima wa kushoot video ya ni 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 ya Masanja Mkandamizaji, fanya uifuatilie. Ugumu wa kufanya kazi na Masanja upo vipi hasa kwenye masuala ya video hapa?
Ugumu uliokutana nao mimi, kwanza ni mtu ambaye anatamani mmalize haraka, Lakini wewe unakuwa hujapata kile kitu unachokitaka. Kwa hiyo ili tumalize haraka ni shooting.
Anatamani
Kwa sababu tulikuwa location mfano pale wakati tuna shoot pale nje, na niwahusishe tu labda watazamaji, hii video imefanyika tuseme mtaani kwangu yote. Ehe. Kwa hiyo wakati tuna shoot pale kuna wakati alikuwa anaona tumalize tuendelee na vipande vingine. Nikamwambia no, siwezi nikaondoka nikiwa sijapata vile vitu vyote ninavyohitaji. Alafu ugumu mwingine ni kwamba ni mtu ambaye anaweza akakiona kitu yeye kichwani, bwana tufanye hiki, lakini wewe kama director akatoa idea, lakini wewe kama director unaona hiki kwa muda hakifai, akataka mkifanye, tunakuwa tumekifanya tayari tumepoteza muda.
idea.
Lakini kwa sehemu nyingine hamna ugumu wowote, kwa sababu ni mtu anaenda na muda sana. Nilichojifunza ni hicho tu. Yeah.
Director, neno gani la kuambia wanaokutazama sasa hivi? Najua umezungumza baadhi ya vitu vingi sana, umefanya kazi na Masanja na wanatarajia, na kuna watu wameshaipenda video wanatamani kufanya kazi na wewe, unawaambia kitu gani?
Yeah, mimi kwanza na waomba yani leo waingie YouTube waendelee kusubscribe account ya Masanja Mkandamizaji, kwa sababu mimi official account yangu nimeifunga kidogo kwa muda, ila soon nitaachia link, watu wataenda kwenye bio yangu Instagram wanifuatilie, Director Onesmo underscore TZ.
Jina gani?
Ile Onesmo ina double N, pale watakutana na page yangu pale, watabonyeza link watafuatilia video. Na pia wakitaka kunipata namba yangu sio mbaya nikiwatajia
Watajie tu ili mtu director anaweza kucheck.
kwa watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi au issue yote, 0652 100 305, 0652 100 305. Hii ni namba ambao wanaweza wakanipata, watume message WhatsApp, wapige moja kwa moja, nitapokea, tutafanya kazi. Na wakaribisha, mimi niko affordable, wasiniogope kwa sababu nimefanya video hii.
Bwana Masanja tunajua ni mchekeshaji na wewe ndio umeshoot video yake. Vipi wakati unashoot video ulikuwa kuna baadhi ya vitu akifanya unacheka mpaka unajikuta unashindwa kushika kamera?
Hapana, sikuwa nacheka sana. Sema kwa sababu vitu hivi mimi na Masanja kama tunaendana, wanaonijua wanaelewa.
Na wewe mtu wa comedy au? Ya director, maana da watu
Yani sometimes ni hivyo. Lakini pia sikuwa nacheka sana kwa sababu gani? Nilikuwa na mood ya kazi. Kwa hiyo mimi walikuwa wanacheka wale wengine ambao walikuwa nyuma ya kamera. Ila mimi na yeye tulikuwa muda mwingi tunashindana kwenye kuhakikisha kazi inakamilika. Yeah.
hatari sana. Bwana, fanya uifuatilie nyimbo ya Masanja Mkandamizaji, ingia YouTube andika Masanja Mkandamizaji ni song mpya kabisa, video amehusika jamaa director hapa Onesmo.
Masanja Television, we do gospel.